Tukiachana na hao ni kwamba mamlaka ya IPOA imesema kwamba idadi ya kesi kati ya polisi na raia inasikitisha kufuatia kupigwa risasi kwa vijana wanne huko Barwesa, Baringo Kaskazini. Kemboi Samati, kamishna wa IPOA, aliwatembelea waliojeruhiwa kwa risasi katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo. Anasema hivi majuzi walipokea kesi kati ya polisi na wananchi na akatoa wito kwa ushirikiano kati ya idara ya usalama na raia. Aidha, alieleza kwamba IPOA ina kesi 5,000 zinazoendelea na ya hivi karibuni inaongeza idadi ya visa vya unyanyasaji unaotekelezwa na polisi.
Saa hii watu wanasema kama serikali wanachukua bunduki na kuumiza raia ambayo hawana hata kitu yoyote kwa mkono, hawana hata mawe, hawana kisu, alafu mtu anamiminia risasi kiholela, na tuelewe ni kwa nini. Na kwa hivyo nimeshukuru wamekuja, na ninaomba kwa niaba ya watu ya Barwesa kwamba hatua kali ichukuliwe ile officers wamepatikana wakifanya kitendo hicho.
We want to ask the police to manage public order in a human rights perspective. We have seen problems, especially where we have demonstrators and police are called to manage, and they have done, I can say, poorly in public order management.